Nimeamua bora niondoke kuliko kukaa hapa. Mimi nimechoka. Nimechoka mimi kunyanyaswa.
Kwa hiyo unamchukia dada yako.
Mimi simchukii ndugu yangu.
Ila
Nimeamua kuondoka kwa sababu sitaki matatizo na wewe.
Sasa huo sio ubinafsi?
Mzee, Mzee, mimi sipendi ugomvi na wewe.
Sio chuki hiyo? Na kuuliza sio chuki na ubinafsi? Uliza mazao ya tumbo moja na kutoka kwa mama yenu.
Ndio.
Sasa kwa dada yake akisimamia ile mali kuna ubaya gani? Akisimamia ile mali kuna ubaya gani?
Ah, kwa hiyo mimi naendeshwa na mtoto wa kike.
Hakuendeshi ile mali, haitembei. Hii nyumba inatembea.
Mzee, nakuheshimu sana.
Sasa nasema huondoki humu ndani.
Mimi naondoka.
Rudisha begi ndani.
Naomba niondoke.
Naomba unielewe kama babako.
Semaje? Baba. Baba.
Baba. Baba. Baba.
We.
Baba.
Baba.
Jamani.
Baba.
Umefanya baba.
Mama sasa. Mama sasa.
Umefanya nini baba?
Mimi sijafanya kitu chochote.
Baba, amka.
Yeye mwenyewe tu. Baba.
Baba.
Baba, amka basi. Sasa watoto wako toka.
Baba. Baba.
Jana nisikize. Kachukua maji. Fanya haraka, lete maji.
Maji.
Baba. Mimi niko natania tunakula kale bwana. Mimi siwezi kuondoka bwana baba. Hebu amka, acha utani bwana.
Baba. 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 Baba nyanyuka baba.
Baba. Baba. Bwana acha utani bwana baba. Baba, Diana. Nisikize kwa makini. Mimi si ndo kakako. Wewe baki na baba. Mimi naenda kutafuta usafiri. Sawa? Usiondoke hapa.
Baba. Baba amka baba. Baba. Babangu jamani, mimi nafanya baba. Baba.
Familia yote ni utata.
Baba. We baba.
Kaka. Kaka. Kaka.
Naam.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba.
Vipi maendeleo yako kwa sasa?
Sijambo. Sio kama nilivyokuja. Namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Mimi niliona nilivyopata taarifa nikasema ngoja nije tushirikiane na watoto, kuacha wakiwa wenyewe niliona sio vyema.
Unafanya vizuri dadangu, nashukuru. Asante sana. Salama nyumbani lakini?
Salama.
Sawa baba. Tumekuletea chakula.
Chakula? Wakeni pale mezani, nitakula baadaye.
Ah, baba nao umeanza jamani, inabidi ule.
Mwanangu, nitakula tu. Nafikiri bila kula dawa hizi mbona sitaki kuangua. Dawa zina nguvu sana.
Kwanza hapa.
Inabidi ule baba jamani.
Inuka hata ukae kidogo kakaangu jamani, unitie moyo nikuone.
Nataka niinuke.
Leo usingizi kama ndo umenipitia sasa hivi.
Sasa nitahakikisha mpaka nitaipata. Kutoka kwenye picha yake.
Haya, vipi chumbani kwangu?
Natafuta box chaji. Yaani kule nimekaa barazani pale. Simu yangu imesha chaji. Sasa nikasema chaji yangu ile katoka nane. Ndio nimekuja kutizama huko. Na huko naona hamna hivi. Umeweka wapi vile chaji ile?
Unaingia vipi chumbani kwa dadako bila ruhusa yangu?
Wewe si ndugu yangu. Kwani kuna matatizo gani? Nimeshakwambia tangia mwanzo chaji yangu sioni pale barazani. Nikajua huku ipo. Kumbe nimekuja huku na huku chaji hamna. Hau umechukua umeweka wapi? Eh?
Haya, get out. Out!
Vipi dada? Safi. Mbona unakaa kinyonge? Shida ni
Mdogo wangu, nimepata taarifa sio muda mrefu shemeji yako anaumwa.
shemeji anaumwa tena? Shida nini?
Mimi mwenzako hata sielewi, nimeambiwa tu anaumwa.
Sasa tunafanyaje? Hapa dada, inabidi sasa uende ukamuone.
Mdogo wangu, kwenda mimi kule hata haiwezekani, kwa sababu kule kuna wapi zangu wale, kuna mama wangu mkwe. Nitaendaje kule ndugu yangu na hii aibu?
Sasa tunafanyaje?
Yaani hapa mdogo wangu, nilikuwa naomba wewe uende ukawaone kwa hospitali, ukaangalie mazingira namna yalivyo. Hapo mimi ndio nitaenda. Ukienda kule ukaangalie mazingira yalivyo, ili na mimi ili nipate kwenda kumuona.
Sawa dada. Sasa hapo itabidi nijiandae niende kesho.
Itakuwa vizuri sana ndugu yangu.
Lakini sasa ndo usiwe na mawazo, yaani umewaza mpaka mimi unaniogopesha bwana, au kuna jambo lingine?
Hapana ndugu yangu, ni hivyo tu.
Sawa dada, hilo limeisha. Mimi nitalifanyia kazi.
Jitahidi uende.
Hivi ile simu yako ina bando kidogo, nataka niangalie channel ya MleleuTV. Naipendaga, inakuwa na tamthilia nzuri.
Ndio chenyewe unawazaga siku zote. Hivyo shoga yangu, unakosaje kuangalia mambo ya Mleleu? Mleleu tena.
Na kweli yani tumwangalie kidogo bwana. Mimi unajua mimi napendaga kweli season zake.
Anachekesha kweli nakwambia we.
Hebu angalia kama hii dada.
Alo, mbona ni nzuri hivi?
Yaani inafurahisha.
Wanajitahidi sana hawa watu.
Yaani wako vizuri kweli. Ila mimi mwenyewe napenda kweli kuwa kama wao. Hivi dada, inawezekana?
Wewe. Natakiwa mtafute. Ila mimi nina namba zake.
We. Basi baadaye utanipa, mimi nataka nimtafute.
Kaka. Niue kaka. Usiniue nakuomba. Kaka.
Haya, umekimbia umefika wapi? Umefika wapi? Nilikwambia huwezi kukimbizana na mimi. Diana, nilishakwambia hutoweza kufika popote. Wewe ni dada yangu, lakini kwa hilo sitoweza kuvumilia. Mimi siku zote najua baba atanipa mimi urithi, lakini leo anathubutu anakupatia wewe, wakati wewe ni mtoto wa kike tu. Wewe unaenda kuolewa eh? Mtoto wa kiume lazima alisi mirasi, sio mtoto wa kike. Alafu nakwambia unajifanya ndo kidume sana kuliko mimi.
Hapana, usiniue kaka, usiniue. Mimi nitakupa hata maulisi yote nitakupa, usiniue tafadhali.
Sasa leo umefika mwisho wako. Chagua moja katika haya mawili, niko katikati vipande au nikate shingo yako nitenganishe na kiwiliwili.
Kaka, usiniue kaka. Usiniue nakuomba.
Maana nimechoka na manyanyaso yako. Ni bora nikuue ili ukalale moja kwa moja, ili nipate mali bila kuwa na kipingamizi chochote. Nimechoka na manyanyaso yako Diana.
Kaka nisamehe, usiniue. Mimi ulisi nitakupa, lakini usiniue.
Baba mimi hanipendi kwa sababu yako wewe. Ah, Diana, yaani bora leo nikuue ukalale usingizi wa moja kwa moja kuliko kunipa kalaa mimi. Sikubali.
Kaka,